Huku wanafunzi wa shule za msingi na sekondari nchini wakitarajia kurejea shuleni wiki ijayo, Wizara ya Elimu imewahakikishia wazazi kuwa kila kitu kishwari kwa ufunguzi wa shule. Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang akisema tayari wizara imesambaza vitabu milioni 9.9 kwa ajili ya muhula utakaoanza juma lijalo.
This morning I discussed with the chair of the Kenya Primary School Heads Association, and he gave me assurance that as teachers, they have already engaged and prepared themselves in various ways of dealing with challenges in every school.
Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, Kipsang amesema serikali imeweka mikakati kabambe na kwamba ni asilimia 15 ya shule nchini ndizo hazijapokea vitabu vinavyohitajika, japo akibaini kuwa serikali inajitahidi kuona kwamba zinapokea kabla ya wiki ijayo.
Books have been all printed, the 9.9 million textbooks, and by Monday all schools will have received their books. As I said, 85% of the schools already have their books. A few of the schools who are not having people to receive books started receiving today.
Kuhusu madarasa ya ziada kwa ajili ya masomo ya gredi ya 9, Kipsang amesema kuwa jumla madarasa 13,200 yamejengwa. Katibu huyo aidha amesema hazina ya CDF ina mchakato wake na ndiyo sababu kuu ya kucheleweshwa kwa ujenzi. Hata hivyo, amedokeza kuwa madarasa 3,100 yamejengwa na mengine 2,000 yako kwenye mchakato wa kuidhinishwa.
We are pushing CDF. For them, they have a different process in terms of approvals, in terms of the process that they go through before the start of the work. But to a very large extent, they have done quite some good work because almost 4,000 classrooms have been started already. Construction is ongoing.
Akizungumzia suala la uhaba wa walimu nchini, Kipsang amebaini kuwa tume ya kuwaajiri walimu TSC imeajiri walimu 20,000 wa mafunzo pamoja na walimu 46,000 wa mafunzo waliokuwa wamependekezwa kupewa kandarasi za kudumu.
On issues of teachers, as we are all aware, TSC already recruited another 20,000 intern teachers. And as we are all aware, the 46,000 intern teachers were converted to permanent and pensionable.
Ameelezea kuwa kuna walimu takriban 80,000 katika shule za msingi ambako kuna hitaji la walimu 100,000.
As we talk today, we have more than 80,000 teachers in our junior schools to be able to take care of our kids. We are aware that what we require is around 100, more than 140,000.
Na kuhusu marufuku ya shule 348 za bweni nchini, katibu huyo amesema kuwa wazazi wameshauriwa kutafuta shule mbadala kwa wanao.
Schools. And each school, all the schools, the 348 schools, each one of them was given a report to tell them what they needed to do. And our officers have been in the offices.